Huyu hapa mwite Promax Chawa Baba Levo kutokea K-Town Kigoma. Usiku wa jana ametimiza miaka yake isiyopungua 36, lakini pia alitupromise kwamba Diamond Platnumz hatoweza kabisa kumwangusha kwenye siku yake hii hapa muhimu, siku yake ya kuzaliwa. Alisema pia kutatokea vitu vingi na kweli vimetokea. Wakati Diamond Platnumz anaingia kwenye hii sherehe ya Baba Levo, Baba Levo bwana alisikika akisema kuna surprise nyuma ya gari hapa, embo waandishi wa habari msogee kidogo niweze kuitoa hii surprise. Na watu wengi tukanasubiri kuona ni surprise ipi hiyo ambayo Baba Levo anakwenda kututolea nyuma ya gari. By the way, pia mimi najua inawezekana hakuna ambaye alikuwa ametegemea kama hata kwenye hii birthday party eti Chibu Diamond Platnumz atatua na mtoto mzuri wa kuitwa Zuchu. Yani penzi limetaradadi. Pole zangu nyingi mimi nazitoa kwa bibi Alia, na hii ni kwa niaba ya mashabiki pia. Mimi nimeona jumbe zenu wengi mnasema da, Alia anaona kama ndo unapotezewa kabisa hivi, kwa sababu ziko taarifa kupitia watu wa karibu na familia ya mama Diamond Platnumz ambao waliwahi kutupenyezea hii kitu hapa, wakasema kwamba bi mkubwa amekuwa akimwahidi mara nyingi Alia, ambaye anaonekana pia kumkubali sana Diamond Platnumz. Yani hawa ni wafanyakazi wawili wanaofanya kazi kwa bosi mmoja na wanamwaminia, yani wanamkubali ile kinomanoma. Na kwa taarifa pia za chini chini inasadikika ama inadaiwa kwamba Chibu bwana ameshaonjaga utamu kwa wote wawili hapa, yani sukari zao wote ashapitaga nazo. Kwa hiyo watoto ni kama wamechanganyikiwa hivi sasa. Alia siku hizi unafahamu kabisa yeye na Zuchu hawaongei kabisa. Kwa hiyo usishangae kuona eti mashabiki wanampa pole Alia kwa haya ambayo yanatokea, kwa sababu Zuchu amekuwa Beneti Beneti tena na Diamond Platnumz, yaani ukaribu wa kwenda kabisa. Sasa Alia ukisema ongozane na Chibu kama Zuchu hivi, tutaelewa nini sisi? Kwa sababu wewe huimbi mziki dada yetu, alafu unajua Zuchu anaupiga mwingi pale Wasafi. Na bibi amekuwa haachi nafasi hata kidogo ya kumpa Simba akapumua, au vipi bwana? Sawa. Sasa jana mimi najua huenda hukutegemea kabisa kama utamwona Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa pamoja kupitia usiku huu hapa wa Baba Levo. Nimetoa pongezi zangu tu kibao kwa Baba Levo pia kufikisha miaka hiyo hapo, lakini pia wewe unaweza kuzungumza sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, ukatoa pia pongezi zako kwenda kwa Promax Bro Chawa huyu hapa wa Diamond Platnumz kwa kufikisha miaka 36. Baba Levo yeye anasema tangu ameanza kushika pesa mingi hanaga hata miaka 5, yani ndio kwanza ameanza kuzikamata sasa hivi. Kwa hiyo miaka inaruhusu yeye kuendelea kupambania kile ambacho yeye anakiaminia. Mtoto wa Kigoma jana amesababisha watu waone mengi bwana. Ule ukaribu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz watu wengi naona mlikuwa mnautolea macho so kitoto. Hii hapa inathibitisha au ni moja kati ya asilimia zinavyozidi kuongezeka, yani zinaongezeka kwenye wale ambao mlikuwa mnaamini kama Diamond Platnumz na Zuchu wako na jambo. Kwa nini Chibu kila anakoenda sasa hivi kwenye hizi sherehe zake, yeye Zuchu pembeni, yeye anakaa mbele? Kama haendi naye basi utaona Zuchu anatumiwa zawadi. Unakumbuka Nigeria juzi kati wakati Zuchu ana perform cause kule alienda yeye pamoja na meneja wake tu, hakwenda na Diamond Platnumz pamoja na dancers wake, lakini Diamond Platnumz ya kufeli akatuma maua ya kwenda kabisa, na Zuchu akashukuru kwamba nashukuru sana, lakini pia yeye alihakikisha anatuma viatu vizuri kwenda kwa baby Chibu D Diamond Platnumz. Mimi na enjoy sana na ili penzi sasa hivi cause sina jealous. And pia nilizungumza kwamba kama uko na wivu, mimi na dedicate kwako ngoma ya ndugu yangu RK for Real King Kiba, mwasimu wake na Chibu, inaitwa Jealous. Unaweza ukavibe nayo kwa siku hii hapa leo, kama haufurahishwi kabisa na mahusiano haya hapa kati ya Chibu pamoja na mtoto mzuri wa kuitwa Zuchu, mtoto wa Bi Khadija. Unaona vile ambavyo wanaongozana Zuchu analinda kabisa kuku wake asije akachukuliwa. Kwa siku ya jana ukiangalia pale kwa wasanii ambao walikuwa wameenda na watoto wao wa kike au bebezi wao, mimi nimemwona Chibu tu, nani mwingine au Baba Levo ambaye alikuwa na mke wake, lakini Chibu na Zuchu hawa hapa walikuwa wameongozana pamoja. Asa kumbe nini? Mimi na furaha na ili penzi. Sema kama wewe pia uko na ujumbe wako unaweza kuniandikia kupitia sehemu ya maoni hapo chini, na hii ni Hot Chamber sahihi hapo na enjoy nayo. Tunaweza tukazungumza tu all out kwa kile ambacho utakuwa nacho. Unaweza pia kumtakia mtaalamu wa majengo kila laheri kwenye siku yake hii hapa muhimu ya kuzaliwa na miaka yake hiyo hapo 36 ambayo ametupanga. Hivi ni 36 au 36 hivyo yani.
Sema sina baya, nimefurahi pia alichokifanya mtaalamu wa majengo. God bless you Baba Levo, endelea kuupiga mwingi, endelea kupambana na maisha, dunia ndio hivyo ambavyo inataka. Lakini pia usisahau kwa miaka hiyo hapo mingi ambayo umeweza kuifikisha, endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, au vipi vipi bwana. Kitu kingine kizuri, mimi nimefurahi vile ambavyo umetufanya tumuone Chibu na Zuchu wakiingia kwako kama surprise. Kwa wale ambao wana roho mbaya na za kwa nini hawatamani kabisa kuliona penzi lapa ili kupangia watu maisha au vipi? Mimi naitwa Sam, unachokitazama ni HOT Hot Chamber. Spelling muhimu kabisa za kwenda nazo town, andika HOT Hot Chamber, lakini pia make sure that una subscribe TV yako muhimu hii hapa, ili mradi basi uendelee kuenjoy na zile muhimu ambazo zinatokea hapa town. Niite Samba, ite Hot Chamber. See you next time.